Star wa muziki wa Bongo Flava na CEO wa lebo ya Wasafi WCB, Diamond Platnumz amepewa heshima kubwa na klabu ya Los Angeles Football Club ya ligi kuu ya Marekani baada ya kualikwa kushuhudia moja ya mechi zao dhidi ya timu ya Park usiku wa kuamkia leo. Katika mechi hiyo, Diamond aliwasili uwanjani akiwa amevalia jezi rasmi ya Los Angeles FC yenye namba 7 na jina lake Platnumz mgongoni, hii ikiwa ni ishara ya kwamba amepewa heshima kubwa na klabu hiyo. Hili lilizua hisia kubwa kwa mashabiki waliokuwa uwanjani pamoja na wale waliokuwa wakifuatilia katika mitandao ya kijamii, wakionyesha furaha na heshima kubwa kwa msanii huyo kutokea Afrika Mashariki. Diamond Platnumz alipokelewa kama mgeni wa heshima huku akipigwa picha na mashabiki, waandishi wa habari na viongozi wa timu hiyo. Lakini kilichoshangaza wengi ni kitendo cha shabiki mmoja kuchora tattoo ya sura ya Diamond Platnumz kichwani mwake kama njia ya kuonyesha mapenzi makubwa na kumheshimu Diamond Platnumz. Tukio hili ambalo lilionyesha jinsi Diamond Platnumz anavyozidi kuvuka mipaka ya muziki na kutambulika kwenye maeneo mengine ya kimataifa ikiwemo michezo. Klabu ya Los Angeles nao wameonyesha kuvutiwa na ushawishi mkubwa wa msanii huyo, jambo lililoongeza uhusiano kati ya dunia ya burudani na michezo. Kwa mara nyingine tena tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz ameweka historia na kuonyesha kuwa muziki wa Afrika unaweza kufungua milango mikubwa duniani kote, si tu kwa sauti pekee, bali pia kwa mvuto na ushawishi wa msanii mwenyewe. Hii ni Dems Media na mimi ni Abdul Juma. Nikombe usubscribe.